Tukisonga mbele, timu ya wasichana ya Kibagare ilitoka sare tasa dhidi ya timu ya Slum Scorers kabla ya kunyakua ushindi kupitia mikwaju ya penalti na kujihakikishia nafasi ya kushiriki fainali ya kuwania kombe la Sakaja. Kwenye mechi nyingine, Club Jojo pia ilijikatia tiketi ya kushiriki fainali hizo baada ya kuibandua timu ya Michezo Halisi Kenya mabao 4-2.
Brenda Nasambu na Macklin Akinyi walifungia timu ya wasichana wa Kibagare mabao mawili kupitia mikwaju ya penalti na kujihakikishia ushindi huo, huku Slum Scorers wakipoteza mikwaju minne ya penalti. Timu ya Kibagare itachuana na timu ya Embakasi Central Club Jojo kwenye fainali itakayoandaliwa Jumanne ijayo katika uwanja wa Police Sacco. Wakati huo huo, Florence Akinyi alisaidia timu ya Club Jojo kujikatia tiketi ya kushiriki fainali baada ya kuilaza timu ya Makadara Michezo Halisi Kenya mabao 4-2.
Kisheki, but ni ile ya ku big up tu ma teams, teammates, tunaweza na kuaminiana hivyo, lakini game nayo ilikuwa sawa. Tumepata chances mingi but hatuku utilize hiyo chances. By the end of the game ikakuwa ni penalty shootouts, nikajiamini kama mi keeper, nikaomba Mungu wangu, Mola ndio mkuu.
Club Jojo sasa itachuana na timu ya Slum Scorers ya Mathare kwenye fainali.
The main idea is to identify and nurture talent from the grassroots. It has been ongoing for about 2.5 months. We are developing sports infrastructures. Currently, we are developing City Stadium, Dandora Stadium, Woodley Stadium, and Mwiki Stadium.
After Sakaja Super Cup, we expect to now go have a better organized second edition Sakaja Cup next year. And I trust that different coaches and scouts have identified talents from this.
Mshindi atatuzwa kitita cha shilingi 300,000 huku timu itakayomaliza katika nafasi ya pili ikipokea shilingi 200,000. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.